Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha hapo chini umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa video mpya nitakapokuwa nazipost kwenye chaneli hii. Kwenye video hii nitaelekeza jinsi gani unaweza ukaedit video yako kwenye simu. Kama tunavyofahamu, matumizi ya video sasa hivi yamekuwa ni ya muhimu sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama haufahamu kabisa kuedit video, basi hii video imefika kwa wakati sahihi kabisa. Kitu kikubwa cha kufanya, hakikisha unaitazama ukiwa katika hali ya utulivu, umeitazama mwanzo mpaka mwisho. Nitaenda taratibu ili hata yule ambaye ni tunasema ni beginner, hajui chochote kile kuhusu editing aweze kuelewa. Kitu cha kwanza kabisa kwenye kuedit video ni lazima uamue application ipi unataka uwe unaitumia kwenye kuedit video. Kwenye simu kuna application mbalimbali. Kuna Filmora, kuna InShot, kuna CapCut, kuna KineMaster. Zipo application nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kuedit video. Lakini sasa kama wewe unahitaji kuedit video zako professional au kwa matumizi ya kawaida, kitu cha kwanza kabisa ni lazima ufanyaje? Lazima uchague application ipi utakayokuwa unaitumia. Na mimi kwenye video hii nitaenda kukuelekeza jinsi gani unaweza kutumia application ya KineMaster. Na nimechagua kwa nini application ya KineMaster? Kwanza, kuedit kwake ni rahisi. Pili, ina vitu vingi. Tatu, kuedit kwa KineMaster una uwezo wa kuedit video yako ikiwa offline, yani bila kuwasha data, tofauti na application nyingine. Kwa hiyo hakikisha umedownload application ya KineMaster ili uweze kuitumia. Kwa hiyo ukishakuwa umedownload application ya KineMaster utaifungua. Na kwenye hii video nitaenda kuelezea vitu 9 ambavyo ni vya msingi sana kwenye kuedit kwa kutumia application ya KineMaster. Kitu cha kwanza nitaelezea in animation na out animation, yani kitu kinavyokuwa kinaingia na kinavyotoka, una edit vipi. Kitu cha pili nitaelezea jinsi gani unaweza ukakata video. Kitu cha tatu nitaelezea jinsi gani unaweza ukaweka mziki, sauti au karekodi au kabadilisha sauti. Nitaelezea kwenye mambo ya sauti, mambo ya mziki. Kitu cha nne nitaelezea jinsi gani unaweza ukaweka picha. Unaweka picha juu ya video yako. Unaweka picha ionekane either full au ionekane kama vile ambavyo huwa anaposti miradi yayo. Unakuta picha imekaa pale ina maneno fulani na ile picha mwisho wa siku inakuwa video bado mtu anaweza kusikiza video. Nitaongelea pia kitu cha tano, green screen. Kitu cha sita nitaongelea jinsi gani unaweza kupunguza au kuongeza mwendo, yani speed. Kitu cha saba nitaelezea jinsi gani unaweza kaandika maneno yako juu ya video. Kitu cha nane nitaelezea jinsi gani unaweza ukachora. Lakini pia hapo kwenye kitu cha nane nitaelezea visaidizi mbalimbali ambavyo unaweza ukavitumia ili video yako iwe ina ubora. Lakini kitu cha tisa nitaelezea kitu tunakiita B-roll videos. Nadhani mpaka hapo kupitia hivyo vitu 9 utakuwa umeweza kujua kwamba jinsi gani ya kuedit video kupitia simu yako kwa kutumia application ya KineMaster. Application ya KineMaster ukifungua mara ya kwanza kabisa na muonekano kama huu hapa. Hapa home ni nyumbani tu pa kawaida. Hapo utazikuta vitu mbalimbali. Hapa mix utakuta pia video mbalimbali. Mimi sitaelezea kwa hapo kwa sababu hapa ni vitu fulani virahisi ambavyo unakuja una edit wewe mwenyewe. Hapa create, hapa ndio inatakiwa ucheze napo wewe kwa 100%. Ukishabonyeza create utakuja pale juu kabisa utabonyeza pale palipoandikwa create new. Yaani hapa ndio tunaanza kuedit video yako sasa. Kabla ukishabonyeza create new, lazima uzingatie video ambayo unataka uiedit umeirekodi ndio, lakini umeirekodi katika resolution gani? Lazima uzingatie sana unapokuwa unatengeneza video yako. Kuna resolution mbalimbali. Kuna au tunasema aspect ratio. Aspect ratio ya kwanza ni hapa 16:9. Hii inatumika kwa, hii ni professional. Yaani kwa video zote professional zinatumia aspect ratio. Ndio maana hivi kwa aspect ratio ya style kama hii unaweza kurekodia video ya kuonekana kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube na kadhalika. Kama ni video kwa ajili ya TikTok, basi hakikisha umerekodi katika hali ya kusimama 9:16. Kama ni video kwa ajili ya Instagram au Square, make sure umerekodi katika 1:1. Kama ni video fulani tu vya kawaida 4:3. Ratio nyingine nyingine hizo. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza kabisa kabla hujaanza kuingia ndani, hakikisha umefanyaje? Umeshajua video yako ipo katika resolution gani. Sasa kwa mfano mimi video ambayo nitaenda kuitolea mfano, niseme nimerekodi katika resolution ya 16:9. Baada hapo utabonyeza pale chini palipoandikwa create.
Unapoanza kuedit kwenye KineMaster, kitu cha kwanza na cha muhimu kabla ya kujua vile vitu vingine vyote, tambua kitu kimoja tunakiita clip au media clip. Tunasema jina jingine mimi napenda kuita background na kitu kingine napenda kukiita layer. Hivi ni vitu viwili tofauti. Unapokuwa unaanza kurekodi video, make sure umeweka media clip au umeweka background ambayo ndio ita control project yako nzima. Baada ya kuingia ndani, make sure unabonyeza pale penye image assets, alafu unachagua rangi yote unayotaka uitumie. Labda mimi nimechagua rangi nyeupe, unaigusa. Lakini sasa hiyo rangi nyeupe niliyoichagua mimi ndio nataka hiyo background yangu. Kama hauipendi unataka kubadilisha rangi nyingine, unaishika hiyo rangi nyeupe, unakuja kule upande wa kulia palipoandikwa color, unabadilisha, unaweka sasa rangi unayohitaji wewe. Labda unaiweka hapo, itategemeana. Kama unataka uweke rangi zako nyingine, color code, unakuja unachezesha hivi ya hapa. Inategemeana. Au ukitaka hapa chini, unajua mambo ya color code, utakuja utacheza na hapa. Hapa sitaki kuongelea sana kwa sababu nitakuchanganya tu. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo labda niseme rangi niliyoichagua mimi ikae background ni wapi? Labda ni hii hapa, nitatia tiki pale. Baada hapo inategemea na project yako ina urefu kiasi gani. Kwa mfano nilivyotengeneza tu hapa, umekuta pana sekunde 4. Lakini project yangu labda pengine ina zaidi ya sekunde 4, labda ni ndefu, ina dakika 2. Kwa hiyo utakachokuwa unafanya, unashika hapa mwishoni ilipoishia rangi ya njano hapa. Hapa, alafu unaanza kuvuta hivi. Na unavyovuta hivi, make sure yale maneno yaliyoandikwa duration pale juu yanaonekana na yale ndio yanakupatia muda. Kwa mfano kama hapo tayari kuna sekunde 15. Ukivuta tena hivyo kuna sekunde 26. Sasa kama project yako ni ndefu, labda pengine ina dakika 10. Project ndefu ina dakika 10. Unataka uiedit kwenye KineMaster. Ukienda kuvuta mpaka ukafika dakika 10 utatumia muda mrefu. Kitu cha kufanya utakachofanya, una pinch vidole vyako viwe vinakutana, una pinch kwa side kama hiyo, unavisukuma hivi, unasukuma mpaka mwisho hivi, unasukuma unasukuma, afu unaanza kuvuta. Maana unavyovuta inajivuta kwa dakika nyingi nyingi, sio sekunde tena chache chache. Kwa mfano hapo dakika 4, hapo dakika 8, hapo dakika 13, hapo dakika 17 na kuendelea na kuendelea. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Sasa hiyo ndio project yangu, labda project yangu ya dakika 19. Lakini kwenye kitu cha pili ambacho nitaongelea kwenye kukata video. Nitaongelea kwenye kukata video. Sasa hizi hapa siwezi nikaongelea. Baada ya kufanya hivyo, unabonyeza kwenye screen yako katikati popote pale ili uanze kufanya kazi yako sasa. Ila unavyobonyeza, make sure hii background yako au media clip imeanzia huko mwanzoni. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Haya. Sasa jambo linalofuata hapo, lazima uweke video yako, na video yako utaiweka wapi? Usibonyeze penye media, penye hiki kimduara, usibonyeze penye media kwa sababu unapobonyeza penye media unakuja kwenye option ile ile ya kuweka nini, ya kuweka media clip au tunasema background. Inatakiwa uje ubonyeze palipoandikwa layer, maana layer ije ikae juu ya nini? Juu ya hii background. Utabonyeza penye layer, utakuja kubonyeza sasa ndio penye media. Baada ya kubonyeza layer, media iliyojitokeza kwenye hii kimduara cheupe hapa, kiupinde kicheupe. Baada hapo utachagua video yako ambayo umesharekodi, unataka uje ufanyaje? Uje uiedit. Kwa hiyo inategemea na video yako ipo wapi. Labda mimi video yangu hii hapa. Unaona nimeweka video yangu. Sasa ukijaribu kuangalia video yangu haijafiti pembeni. Ili iweze kufiti pembeni kuna namna mbili. Namna ya kwanza, utaishika hii video yako, utabonyeza, utakuja upande wa kulia, ukishakuwa umeishika imezungushwa vinani vya njano, unakuja upande wa kulia sehemu palipoandikwa split screen. Alafu unabonyeza kile kimstatili ambacho ndani ni cheupe, itafiti kwenye screen pap kwa staili kama hiyo. Sijui umeona hiyo namna ya kwanza. Namna pili, ikiwa umeiweka tu hivyo, unaweza ukashika hii kona hapa chini. Unakuwa unaizoom, unaipandisha hapa juu mpaka ifiti kwenye screen yako. Ndio ni njia pia unaweza kuitumia. Nadhani mpaka hapo tumeelewana. Haya. Lakini sasa kuingia na kutoka. Kitu cha kwanza ambacho nitaeleza kwenye wewe kuedit, kuingia na kutoka. Video yako nataka ingie kwa staili gani? Ukishakuwa umeishika hivi imezungushwa na hii alama ya njano, utakuja pale palipoandikwa in animation. In animation ni jinsi ya kuingia. Kwa hiyo unaona hapo imepop. Au ukitaka slide left kwa staili kama hiyo, ukitaka slide down inakuwa inashuka chini hivi. Ukitaka idrop inaenda kwa staili kama hiyo. Lakini pia kwenye hizi in animation na out animation, jinsi ya kuingia na jinsi ya kutoka, Pale chini unavyokuwa una select in animation yako unaletewa na muda kwamba hicho kitu kinachofanyika kifanyike kwa muda gani. Kwa mfano hapo automatically ni sekunde 1. Nitaka ifanyike haraka haraka na vute kwa huko nyuma, kinafanyika tu chap chap. Au nikifanya labda pengine wipe right, unaona chap. Nikitaka kiende taratibu nitavuta huko hadi mwishoni huku. Kwa hiyo kitafanyika taratibu kwa staili kama hiyo. Hiyo tunaita in animation. Kwa hiyo ni case ndo nimeipenda hiyo, au nimeipenda pengine hapa wipe up, nabonyeza tu katikati penye kio chako hapa ili yani hapo ndo nakuwa kama nimetia tiki. Pap. Hapo nishamaliza tayari. Kwa hiyo na nikiplay huku, umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutumia in animation. Lakini out animation maana yake mwishoni mwa video inavyokuwa inatoka mwishoni itokaje? Utakuja hapa penye out animation, labda hapo utaamua ufanyaje, ufade ipotee tu. Inapotea tu hivi. Na utaamua video hii ifade kwa muda gani, labda pengine ifade kwa sekunde ngapi? Kwa sekunde 3. Itafade kwa sekunde 3, hiyo inapotea. Haya, zipo nyingi out animation. Unaweza kama pengine exit slide hapo inapanda kwa style kama hiyo. Maana yake ndio imefika mwisho. Kitu kingine kwenye kuingia na kutoka kuna overall animation. Overall animation ni unaweza ukaitumia kwenye features fulani, usitumie kwenye video yote, ila mimi sikushauri uitumie. Yaani ni ukibonyeza overall animation kitu kinakuwa kinacheza cheza, labda pengine unaweza kufanya hivi, inakuwa na blink slow, au unafanya kwa style kama hiyo. Unaona? Yaani project yako jinsi nzima unavyokuwa unaendelea kuiplay, inakuwa inacheza cheza kwa style kama hiyo. Unaona? Hiyo ni overall animation. Unaweza kaishika tena hivi, ukaja hapa ukaamua labda pengine ije nini, iwe kama inazunguka hivi. Si umeona mambo yanavyokuwa? Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza kabisa kwenye editing. Kitu cha pili tunasema ni kukata video. Mimi sihitaji, naweka nani hapo, lakini pia kwenye animation sihitaji, naweka nani, lakini pia kwenye animation sihitaji, naweka nani, maana nishakuelekeza tayari. Kitu cha pili kwenye kukata video. Kwenye kukata video pia nitaelekeza vitu vitatu. Kitu cha kwanza, unakuta video inavyoanza hapa, unakuta kipande hiki sitaki kionekane. Kwa hiyo nitakachofanya labda ni pinch vidole vyangu ili project yangu iwe katika vipande vya muda mfupi mfupi. Kwa hapo naona kuna 20, 18, 19 hapo sahihi. Kwa hiyo nikana play, sitaki hapa onekane nilipogeuka. Naishika project yangu hapa na kisha imezungushwa na vimstari vya njano, then inakuja pale penye kimkasi palipoandikwa trim or split na pabonyeza pale. Baada hapo nabonyeza palipoandikwa trim left, maana yake nitakata kale ka kipande ka left, katakuwa kashaondoka. Lakini baada ya kuwa nimekakata, make sure unakashika bila kukaachia, tunasema unaka long press, unakashika hivi unakaleta kule mwanzoni sasa, ili project yako inapokuwa inaanza kanaanza na kenyewe pia. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo imeanza tu hivi. Lakini pia kitu kingine, unakuta labda kama hapa nilipoweka mkono hapa, huu mkono nataka niutoe hapa, nataka nikate katikati, au pengine umeongea project fulani, kuna kipande labda pengine ulikoa, kwa mfano mimi nikikoa naona nikiingizia kwenye kazi yangu ile kazi itaharibika. Kwa hiyo inabidi hiki kikozi nikikate. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo na hiki kiganja hapa inabidi nikikate. Kuna kipande pengine katikati ya video yako hujakipenda, labda hapa utashika video yako ikiwa imezungushwa na mstari wa njano, utakuja kwenye trim au split. Sasa hapa utabonyeza split. Kinaonekana kiganja chako, alafu hapa kimepotea. Nimesogeza mbele. Hapa kuna option mbili. Unaweza kubonyeza split alafu aje kushika kile kipande cha katikati cha kiganja ukakidelete, au moja kwa moja ukabonyeza trim left. Sisi tumeelewana? Na hiyo ni trim left hapa, na kwa nimekata kile kipande cha nini? Cha kiganja hapa hakionekani. Lakini baada ya kuwa umeshakata kipande cha kiganja hakionekani, hapa tunaona pamebakia tu background. Kwa hiyo inabidi uje ushike kile kipande ambacho kimebakia kule mwishoni bila kukiachia, unakisogeza huku.
Nakisogeza huko hadi kije kiungane pale. Hivyo. Kwa hiyo utakuta kazi yangu ifanyaje? Inakuwa kwa staili kama hiyo. Unaona imeunganika moja kwa moja, kile kiganja kijaonekana. Haya, namna nyingine ya kukata, unaweza ukaja pengine kazi yako mwishoni huku. Hii kazi imefika mwishoni hapa. Imeshikilia mwishoni hapa, imefika mwishoni. Lakini huku kunaendelea, maana yake nataka nikate nini? Nikate ile, naweza nikakata pia na media au background yangu. Kwa hiyo nitaishikilia na yenyewe pale pale ilipoishia clip yangu ya chini, nitabonyeza trim au split, nita trim right. Hapo nakuwa nishamaliza. Sisi tumeelewana. Jambo la tatu, anahitaji kuweka muziki anafanyaje kwenye video yake? Umerekodi video, unataka kama muziki kae kanasikika kwa background, utafanyaje? Moja kwa moja utakuja kwenye audio hapa. Pia kwenye audio kuna option nyingi. Kwenye pale kwa music hapa ni kama umetumia beat za kwenye KineMaster. Lakini kama una beat zako utakuja pale palipoandikwa folders, utakuja palipoandikwa music, utachagua wimbo wako unaotaka uweke. Labda mimi nataka niweke huu hapa. Utabonyeza alama kujumlisha pale, wimbo ushawekwa tayari. Kwa hiyo wimbo utaanza kuplay. So unasikia beat yake. Sasa kama ni project labda pengine ni video kwa ajili ya YouTube, maana yake itabidi nini? Itabidi hii beat isikike kwa sauti ya chini. Kwa hiyo utaishikilia ile beat, utakuja pale palipoandikwa mixer, utaishusha chini, utapunguza mpaka kwenye labda pengine 10 au 15 au 20. Maana sauti inakuwa chini, beat inasikika kwa mbali. Sisi tumeelewana? Kama ni wimbo tu unataka usikike, basi hakuna haja ya kupunguza sauti. Jambo jingine, unaweza ukaweka sauti yako ukabadilisha, labda pengine sauti iliyoingia humu, unataka ibadilishe. Utakuja pale pale penye audio, utakuja penye no, unashikilia ile video yako kama ni sauti ipo kwenye video, unakuja pale palipoandikwa mixer, unakuja pale penye nini? Penye pitch. Pitch. Hapa nimesogeza -3.
Ukiwa na stress zako na mawazo yako, unajua kuenjoy maeneo kama.
Sijui umesikia, inakuwa inarekodi sauti ya bass. Lakini ukija penye mixer pale pale, ukija pitch huku juu maximum, inakuwa inarekodi sauti kembamba. Nadhani tumeelewana. Kitu kingine, ukitaka kubadilisha sauti unakuja penye audio hapa, tegemea na sauti yako uliyoweka au muziki ulioweka. Hapa kwenye folder hapa, muziki wangu upo wapi? Upo hapa music. Hapa niweke beat iko wapi? Niweke hii hapa. Nikishika tu hivi kama unavyoona, nimeishika tu, imeniletea pale upande wa kulia voice changer. Maana nitaamua nini? Nitaamua iwe alien, monster, bad guy na kadhalika. Hizo ni sehemu ambazo wewe mwenyewe utazijaribisha. Nadhani sijui tumeelewana. Twende kwenye jambo la nne, kwenye kuweka picha. Utaweka vipi picha? Picha hii ndio project yako, hii ndio video yako. Unataka uweke picha juu ya hii video. Utakuja pale palipoandikwa layer, utakuja kwenye media, utachagua picha unayotaka iweke. Rahisi tu. Hapa nitachukua picha hii hapa, afu nitaweka picha hii hapa. Baada hapo nabonyeza alama ya X pale juu kulia. Picha yangu ndio hii hapa. Nikiivuta hivi imeziba kote. Nikifanya hivi inaonekana labda pengine kwa sehemu tu ime display. Lakini pia picha inaweza kuonekana tu sehemu. Nikitaka ionekane kote full, maana yake nitaishikilia hii picha, nitabonyeza kule chini kwa njano na kwa navuta mpaka mwisho. Maana itaonekana kwenye video yote. Haya, kwenye jambo jingine la tano tunasema ni green screen. Green screen ni screen ya kijani. Ukitaka weke screen ya kijani unafanyaje? Kwanza lazima uwe umetengeneza picha ambayo ipo katika mfumo wa green ya kijani. Yaani unatengeneza video kama zile za Millard Ayo, ile picha unaiwekaje? Watu wengi sana wananiuliza swali kama hilo. Unakuja pale penye layer, unakuja penye media, Alafu baada hapo labda mimi picha yangu niliyotengeneza ambayo ni ya green screen hii hapa. Hapa sasa sitakufundisha kutengeneza picha, ila ukiangalia tu picha najua utajua jinsi gani nimetengeneza. Hapa nichukue hii hapa. Watu wengi sana wanaitumia kama mtu anarekodi, ana edit video ya YouTube ili aweke tangazo fulani, nitakuwa na edit picha kama hii. Hapa sifundishi kuedit, hapa nafundisha tu kutengeneza video sasa. Kwa hiyo hii picha ukishaiweka kwa seli kama hiyo, unabonyeza pale palipoandikwa nini, split screen kama kawaida, ili afu unabonyeza pale penye mstatili wa pili ule ambao ndani mweupe, ili ifiti kwenye screen nzima. Lakini sasa ukiangalia hapa imeziba video yako. Kwa hiyo tunachofanya, ukiwa umeshikilia kule chini na imezungukwa na alama za njano, unakuja upande wa kulia huku sehemu palipoandikwa chroma key, utabonyeza chroma key afu na enable. Unaona tayari video yangu inakuwa kwa staili kama hiyo. Ukitaka ipige iwe kwenye screen nzima kama nafanya miradi hayo, maana yake unaishikilia afu unaanza kuivuta kule chini. Inavuta kwa staili mpaka mwisho. Maana yake itaonekana kwenye nini? Kwenye video nzima. Sisi tumeelewana mpaka hapo guys. Lakini pia hii picha labda pengine wewe unataka udisplay tangazo lako kwenye video unayoongea ya YouTube, video ndefu, unaweza kaamua sasa hii picha nishakufundisha ku trim, maana yake labda nataka ianzie maeneo hapa. Maana yake naweza nikaishikia hii picha, nikaja kwenye trim split, nika trim left, nikakata upande wa kushoto. Ikaonekana tu sehemu, lakini pia kutoka kwenye sekunde ngapi? Sekunde ya 3 labda hadi sekunde ya 13. Nashikilia tena huku chini na kuja ku trim na trim right, nakata upande wa kulia. Lakini hii picha ukiangalia hapa ina display tu, inatoka tu pap pap, unaona? Naweza nikaishikia hii picha na yenyewe nikafanyaje? Nikaiwekea hii ni animation kama nilivyokufundisha mwanzoni kwamba inaingia kwa style fulani, labda ipop up, nita play. Unaona? Imepop up. Au labda pengine inakuwa siipendi, inter slide hapo. Alafu kwa sekunde ngapi? Kwa sekunde 2. Unaona inavyoingia? Kwa hiyo inaonekana inaendelea kuingia kwenye video yangu. Mwisho siku sitaki itoke tu pap. Nataka itoke kwa kushuka chini. Kwa hiyo nitaishikilia ile picha na kuja penye out animation. Labda nita exit slide down. Alafu nita play. Guys, sijui tunaelewana. Jambo la sita kwenye kuedit video lazima ujue kupunguza na kuongeza speed ya video yako. Unaishika hii video ambayo umeiweka kama layer, unakuja pale pale upande wa kulia utaona pameandikwa speed. Ukitaka uongeze unanyonga labda hadi penye 2 hapa, inategemeana na speed unayohitaji. Kwa hiyo utakuwa unaweka afu una play. Una play, unashika kwenye kioo hapa afu na play. So unaenda haraka haraka. Ukitaka ende taratibu, unaishikilia tena ile video yako, unakuja kwenye speed, utainyonga labda hadi huko kwenye 0.5. Inaweza kwenda taratibu. Taratibu. Guys, sijui tumeelewana. Jambo jingine la saba ni jinsi gani unaweza kuandika maneno. Utakuja kwenye layer pale, itategemea maneno yako unataka uandike wapi. Labda nifute hii. Utakuja penye labda nataka niandike mwanzoni, naelezea jinsi labda pengine jinsi ya kupika keki. Utakuja pale penye layer, nitakuja sehemu palipoandikwa text, labda nitaandika maneno yangu pale, jinsi ya kupika keki. Nafupisha ili video isiwe ndefu sana. Utabonyeza okay, maneno yako yashatokea hapo. Futa maneno yako pale, jinsi ya kupika keki, au utaamua yakae juu au yakae hapa. Na yenyewe vile vile unaweza ukapata ni animation au out animation, nadhani nishaelekeza tayari. Lakini pia maneno ili yawe yana mvuto, unaweza ukawekea background fulani. Ukishakuwa umeyashika hivi, ukiangalia upande wa kulia ule, utabonyeza pale pale kwa background color, unawasha pale, unaandika enable, unabadilisha na rangi pale, labda nyuma ya background nyekundu, na unaikoleza kule chini penye opacity, unatia tick. Unaona maneno yanavyokuwa. Lakini maneno ukitaka yawe full screen, unawasha hii switch iliyoandikwa full width background. Kama unahitaji unaacha. Unapunguza hivi, labda anaweza kukaa hapo. Kwa hiyo maneno yako yataonekana mwanzoni, jinsi ya kupika keki.
Inavyopotea utabonyeza out animation yapotee fresh. Kiamua maneno yaonekane kwenye video nzima haya haya, unakuwa unavuta tu hii hapa. Guys, ni rahisi sana. Nadhani tushaelewana. Kitu cha nane, jinsi gani unaweza ukachora kwenye nini? Kwenye video yako, hasa wale ambao wanakuwa wanafanya demo, unamfundisha mtu, unaelekeza mtu sasa kile kitu, labda mimi kwa mfano mimi ninavyokuambia labda juu sijui kulia, sijui kushoto, bonyeza kimduara, sijui bonyeza kimstatili cha hivi. Kwa hiyo unaweza ukatumia kuchora, utabonyeza penye layer, utakuja hand drawing. Sasa kwenye hand drawing hapa, kwa hapa chini kabisa kama unavyoona nilivyokucholea hapo. Ukipabonyeza hapa ni unene wa kalamu yako utakayokuwa unaicholea. Hapa juu ni rangi, rangi ipi utakayokuwa unaicholea. Je, rangi ya kijani itategemea unataka nini? Unataka rangi ipi kuicholea. Kama ni demonstration ipenda kutumia rangi nyekundu, itategemeana na video yako ile mazingira uliyorekodia. Lakini pale palipochora kalamu hapa ni unachora kawaida tu kama hivyo. Ukiamua kufuta unabonyeza pale. Unabonyeza pale penye duster pale. Lakini pia kwenye kalamu hapa unaweza kubadilisha kwamba uchole upake rangi kama hivi. Unaweza kubadilisha pia uchole mstari tu kama hivi. Unaweza kubadilisha pia uchole mshale. Kwa mfano mara nyingi ukiona nimeedit video nimechora mshale, maana yake nimetumia hivi. Napeleka tu kidole changu hivi sharp, kimeelekeza hapo kwenye sikio. Hii hand writing ya sikio na yenyewe naishika na ipata ni animation kwamba hii draw by stroke. Sisi tunaelewana guys? Haya. Kwa naweza nikawa naongea video yangu naelekeza kwamba jamani baharini pale, natumia tu kamshale haka hapa. Nachora tu baharini pale. Kwa hiyo kanajitokeza tu sehemu hapo tunakuwa naongea, afa anakuja anafanyaje? Kanapotea. Itakusaidia sana kwenye kuedit hiki kitu. Lakini pia si hivyo tu. Unaweza ukaamua uje kwenye layer pale kwenye hand writing, ukaamua labda pengine ukitaka mishale staili mbili hiyo hapo. Unaweza ukaamua uweke X kwa mfano kama hivi. Unaweza ukaamua uchole mstatili ambao upo full kama hivi, unachora umbo fulani. Lakini pia unaweza ukaamua uchole kimduara, unaweka tu kidole chako unaanza kuvuta hivi. Unaweza ukaamua uchole kiboksi, labda nionyeshe hapa sababu kiboksi ni cha muhimu. Unaelekeza kwenye video yako, lakini unataka uchole kitu fulani, utakuja pale penye layer, utakuja kwenye handwriting, uta make sure pale juu pamewekwa kiboksi, afu unaanza kuzungushia wewe ndani kizungushike kichwa, na naweka mkono wangu hivi, naanza kuvuta hivi. Afu naishika hii handwriting yangu hii hapa, nabonyeza hii ni animation, nabonyeza draw by stroke. Kisha draw by stroke utaweka muda pale kwamba ichore kwa dakika ngapi. Ukiplay nakuta inachora kwa staili kama hiyo, kwamba ni hapo. Sisi tumeelewana guys, nadhani mnanielewa. Lakini pia unaweza ukaamua uchore kwa kutumia nini? Kwa kutumia kimduara kama hivi, nazungushia tu kwa staili kama hiyo. Ukivuta hivi kinaenda hivi, ukivuta hivi kinashuka chini, ukivuta hivi kinakuwa cha duara. Kidole chako kinategemeana unachezesha vipi. Jambo jingine tunasema unaweza ukute umeedit video yako, lakini kuna watu pengine au pengine upo katika mazingira ya watu, labda pengine mtoto amefanywa unyanyasaji wa kijinsia, hutaki sura ionekane vizuri. Mwanzo hadi mwisho wa project. Kwa hiyo utabidi project yako ikatikati, kama yule mtu atakuwa anachezesha kichwa, labda amechezesha hapa, kimechezesha kwa hivi, una trim hapa, una split. Kwa hiyo kwenye kipande hiki peke yake, ukivuta mwanzoni huku, utakuja kubonyeza penye layer, utabonyeza penye effect. Utabonyeza penye basic effects hapa, utaangalia utumie blue, nani, unaona unaiweka kwa staili kama hiyo. Sura inakuwa haionekani vizuri. Unaweza kama iongezee na hiyo pia, au itumie hii hapa katia tiki, afu kama tena uje uiongezee nyingine effect, utumie hiyo hapo. Kwa hiyo mtu anakuwa anaongea lakini wewe umuoni vizuri. Au unaweza ukaficha namba ya simu, ukaficha mazingira yote yale. Na hizi effect ni vile vile unaweza ukazishikilia, ukazifanyia ni animation, au ukazikata au ukazirefusha ziwe kwenye video nzima. Guys, sijui tumeelewana. Lakini jambo la tisa tutasema B-roll videos. B-roll videos ni Video zile ambazo unaongea zenyewe zinakuja zinatokea juu yako hapa. Ni rahisi na zenyewe. Unakuja tu unabonyeza penye layer hapa, unakuja kwenye media, utachukua video yako. Labda umeelezea jamani nilivyoenda sehemu fulani, kama hapa pengine uchukue picha hii hapa na unaichukua kama B-roll video, sema B-roll video yako. Tukafika Coco Beach, tukala chapati na nyama, ina display ile picha pale inatokea. Tukala chapati na nyama, tukala soda, unapashika hapo, unakuja kwenye layer, unakuja kwenye media, unaweka nini? Unaweka picha ya soda. Kwa hiyo ndio hivyo. Hata kwenye video pia unaweka hapo, unachagua video yako. Labda niweke video iko wapi? Labda niweke video hii hapa. Lakini video kama ina sauti, make sure usiache hivi. Labda nataka ijitokeze kwa hapa au ijitokeze full kote, maana yake utafanyaje? Utakuja kule kwenye, utakuja upande wa huku split screen ije full nzima, kwamba ninavyoongea hapa video ionekane. Kama ina sauti, hutaki sauti ya hii video ya juu ionekane, unaishikilia hiyo video, unakuja penye mixer pale, unapunguza sauti mpaka mwisho kwenye sifuri. Baada ya ukiplay, unakuwa unaongea tu, video ita display itajitokeza pale. Lakini tukaenda kwenye movie, tukamwangalia jamaa mmoja mchezaji wa Chelsea, tulivyomwangalia labda, Haya, hapo tunaingia labda utaamua uitrim labda. Lakini pia video ile hii unaweza kaamua pengine iende kwa nini? Iende kwa speed. Kwa hiyo ni vitu vile vile na vinajirudia tu guys. Kikubwa nini? Kikubwa ufanye mazoezi. Baada ya kuwa umeshamaliza kazi yako na unaona imekaa vizuri, basi utaamua kuidownload. Utakuja pale juu penye mshale upande wa kulia, mshale uliogeukia juu ule, utaushikilia ule mshale ili uweze kuidownload au kuisave. Utaangalia hapa. Hapo anakuonyesha kabisa kwamba ina MB 22. Kwa hiyo utaamua unyonge zile MB nyingi, maana unavyozidi kunyonga mbele maana ndio inazidi kuwa na ubora zaidi, au resolution upunguze ije resolution 720 au pengine 540. Baada hapo na save as video, na video yako itaanza kujisave. Mwisho wa siku utaikuta kwenye mafaili yako ya kawaida na itakuwa tayari kwa matumizi mbalimbali. Guys, I hope tumeshaelewana. Guys, mimi nadhani umepata kitu kwa hizo concept chache jinsi gani unaweza kuedit video kwenye simu yako. Lakini ukihitaji concept ya undani zaidi, ina online course ambayo inafundisha mambo ya video editing, utajifunza jinsi ya kuandika lyrics, kutengeneza matangazo ya video. Ni wewe tu, na gharama ni shilingi 60,000 kujifunza hivi vitu. Kwa hiyo unaweza ukawahi mapema ukaanza darasa lako. Kikubwa hakikisha umesubscribe kwa sababu nitaandaa video nyingine pia ambayo inaelekeza jinsi gani unaweza ukaedit video kupitia kwenye simu, kupitia application ya CapCut na InShot. Asante kwa kutazama mpaka mwisho wa video hii. Tukutane wakati ujao. Asante.